Jibu maswali mazuri sana haya. Kwanza hili la kwamba kama DP World wakija, sisi kama wafanyabiashara binafsi labda tuna mipango ya kufanya nao biashara. Mimi nadhani hilo halitakiwa kuwa la kuhofia. Watakuwepo Watanzania wengi watakaofanya biashara na DP World, matransporter, wabeba mizigo, wanaohifadhi makontena na kadhalika na kadhalika, wengi kwa mamia au maelfu. Sasa kama Watanzania ndio watapata fursa hizo, kwa nini watu wahofie labda Rostam na yeye ataomba hiyo fursa? Hilo ni la kujibu kijumla, lakini ningependa niseme kitu kimoja. Mimi katika biashara zangu hamna mahala ambapo ninafanya biashara inahusiana na masuala ya bandari. Sina historia ya kwamba mimi nina transport company au nina ICD ya kuweka makontena au sijui nina, hamna. Sasa hiyo hofu ya kwamba labda, kwani Rostam anayetoka Tabora akipata fursa na akiona baadaye kuna fursa, kuna tatizo gani? Kama watakavyokuwa Watanzania mamia kwa maelfu ambao watafaidika au wanaweza kufanya biashara na hii kampuni. Lakini kwa sasa niseme sina mpango wote na sina biashara yoyote ambayo inahusiana na masuala ya bandari. Hilo ningependa kukutoa hofu kwamba kama tatizo la kina Slaa na nani Rostam atafanya ni Rostam ni mfanya biashara. Kama hamna Tanzania biashara, ataenda kufanya kazi Zambia, ataenda Kenya, ataenda Ulaya, ataenda Marekani. Huwezi kumfungia milango kwamba asifanye biashara. Lakini hapa Tanzania mimi na haki kama Mtanzania yoyote kufanya biashara ambayo ni halali. Kama nikiona fursa, nikiona inanifaa, nikiweza kuipata hiyo fursa kihalali, siwezi kusita. Lakini kwa hivi sasa sina mpango wote wala sina biashara yoyote inahusiana na masuala ya bandari au na DP World au mtu yoyote anayefanya biashara inayofanana na hiyo. Hilo ni la kwanza. La pili ni kwamba kwa nini nahusishwa na haya mambo? Ikumbukwe kwamba mimi nimewahi kuwa mwanasiasa wa chama tawala. Sasa wakati huo nikiwa mfanyabiashara. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana watu ambao hawafikiri vizuri sana kuhusisha jina la Rostam na mambo mbalimbali. Inakuwa na mvuto fulani kwa kuwafanya watu wasikie, wasikilize au waamini. Lakini hamna mtu yoyote aliwahi kuthibitisha au kuleta mezani tuhuma yoyote dhidi yangu ikathibitishwa. Au kama hao watu waliona mimi nimefanya hiki au kile, wangeenda mahakamani, sababu hakuna mahakama ya kuweza kushtaki mtu ambaye anafanya kitu ambacho si halali. Sasa mbona hawajafanya hivyo? Wamebakia kupiga piga tu maneno, kuropoka ropoka tu. Lakini mimi nasema sifanyi biashara na serikali, na ningeweza kufanya biashara na serikali kama wafanya biashara wengi nchini. Sijafanya hivyo kwa makusudi kabisa kwamba nina uwezo wa kufanya biashara na sekta binafsi na nikasonga mbele. So, hilo ningependa liliseme kwamba kumtaja Rostam inavutia, inavutia, inawafanya watu waamini, inawafanya watu wakubali kile kinachosemwa. Lakini hizi ni story, ni porojo ambazo hazina mashiko. Mimi na challenge mtu yoyote ambaye anadhani mimi nimefanya chochote kile tofauti aende mahakamani. Si ndio maana mahakama hiyo? Bakia porojo tu. Tena watu wenyewe kama kina Slaa ambaye yeye mwenyewe ana historia chafu kabisa, kanisani, Katoka kwa utovu wa uadilifu, kenda chama cha CCM baada ya kutemwa kwa sababu ya kosa alilofanya alipokuwa kwenye utumishi wa Mungu, wakamkata jina, akahama chama kingine. Baadaye mwaka 2015 akakihama chama chake alichokijenga kwa kupewa vitu vidogo vidogo na kusaliti na kwenda mpaka kupewa na ubalozi. Na ukicheki historia yake kama balozi, hajawahi kuleta hata ajira moja Tanzania. Hajawahi kusaidia chochote, hajawahi kuleta uwekezaji kutoka huko alikokuwa miaka 4. Sasa hiyo kazi imeisha, muda wake, anatafuta kazi nyingine kwa kupitia migongo ya watu, kwa kutukana kina Rostam. Sasa Watanzania sio wajinga kama mnavyodhani, wanaelewa vitu hivi, wanasoma, wanaangalia huyu ni nani, uadilifu wake ni kiasi gani cha mimi mfanya biashara naweza kutuhumiwa vitu mbalimbali, na hata nikituhumiwa kuna vitu vingine naweza kuwa nimekosea mahala. Ni mimi mfanya biashara. Lakini mtu ambaye ni padri, ambaye anajifanya yeye ni kiongozi wa kutetea Watanzania, halafu yeye mwenyewe anakosa uadilifu na uaminifu, hasa huyo ndio mwenye problem, sio mimi. Mimi naendelea na biashara zangu, nitafanya kiasi ninachoweza kuendesha biashara zangu kihalali kwa kuhakikisha kwamba niko ndani ya sheria hapa na nje ya nchi. Leo mtu ukiwa na tuhuma za namna hii, hata benki haiwezi kukupa pesa. Sasa ningewezaje kuendesha biashara zote hizi kama mimi kweli ningekuwa ni mtu ambaye hizi tuhuma ni za kweli? Nisingeweza kufanya biashara. Mimi nafanya biashara na benki za hapa, nafanya biashara na benki za nje, zinaniamini, ndio maana ninaweza kukuza biashara zangu. Magufuli asingeweza kuja kufungua ule mtambo wangu wa gesi angekuwa anajua kwamba mimi si mfanya biashara halali. Asingekuja kufungua kiwanda cha Morogoro ningekuwa mimi si mfanya biashara halali. Kwa hiyo lazima tuangalie kwamba kuna porojo na kuna ukweli. Lazima tuweze kutofautisha, wanasema nini, pumba na mchele. Sasa nadhani hilo limeeleweka. Hili la vifungu, mimi sijawahi kusema kwamba hamna mapungufu. Hata mdahalo wa juzi nimesema kama kuna mapungufu yazungumzwe, yarekebishwe. Mimi nimezungumzia dhana, wala sio DP World, nimezungumzia dhana ya kuwa na mwekezaji katika kuimarisha na kuleta ufanisi katika bandari ya Dar es Salaam. Na nimesema kwamba huu mkataba uliosainiwa sio final, sababu huu mkataba ni mkataba wa kufikia makubaliano na mikataba kwa ajili ya project na project na project. Nimesema hayo kwa sababu nimesoma. Vifungu lazima visomwe kikamilifu, sio kimoja kimoja. Nimesema hayo, dhana ya kwamba tuwe na ufanisi, na kuwa na ufanisi manake lazima ulete kampuni ya kimataifa. Sasa nitoe mfano. Huyu mwenzangu anatoka Zambia. Miaka ya 60 na 70, 100% ya bidhaa za Zambia zinazoingia na kutoka Zambia zilikuwa zinapitia bandari ya Dar es Salaam. Leo hii ni 25% tu inayopitia bandari ya Dar es Salaam. 75% zinakwenda kilomita 1200 za ziada, yani Durban kule South Africa, kuingia Zambia na kutoka Zambia. Wako tayari kugharamia zaidi bidhaa zao, lakini wanajaribu kuepuka Dar es Salaam Port kwa sababu ya kutokuwa na systems na ufanisi katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Mimi ni mfanyabiashara.
Mtoto wangu anafanya biashara ya parachichi pale Mafinga, mtoto wangu wa kike, inabidi achukue kontena lake la parachichi alipitishie Mombasa kwa dola 12,000, kwa sababu Dar es Salaam hapa akileta kontena la parachichi, parachichi zitaoza, hazijapelekwa kule kwenye soko lake. Na Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam ingekuwa na ufanisi, ingemgharimu dola 6,000 tu na sio dola 12,000 anazotumia kupitia Mombasa. Kwa maana nyingine, angeweza kumpa mkulima wa parachichi shilingi 600 kwa kilo za ziada, ingekuwa bandari ya Dar es Salaam inafanya vizuri. Lakini kwa sababu ya bandari ya Dar es Salaam haifanyi vizuri, inabidi apitishie Mombasa kwa gharama zaidi, na parachichi yake anaponunua kwa mkulima ananunua kwa shilingi 600 chini zaidi, ili kufidia ile gharama anayopitisha Mombasa. Sasa ningeweza kusema hayo kwa mazao mengi sana. Tatizo hapa hatusemi, hatutetei DP World, tunatetea kwamba Dar es Salaam Port lazima iendeshwe na watu, makampuni ambayo yana ile network ya kimataifa na kuweza.